Na mazungumzo ya maridhiano bungeni yanatarajiwa kuanza wakati wowote kutoka leo baada ya bunge kutangaza rasmi kikosi cha watu 14 kutoka Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wa Kenya kitachokuwa kikiendesha mazungumzo hayo. Hata hivyo, maswali yameibuka kuhusu uteuzi wa kamati ya Kenya Kwanza, kwani wanasiasa wenye tajriba ya hali ya juu walitemwa. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa siasa Emmanuel Too, Azimio imetangaza kurejea kwa mikutano yao ya kisiasa kutoka kesho Alhamisi.
Baada ya ngoja ngoja takriban wiki mbili sasa, kikosi kizima cha watu 14 cha mazungumzo ya maridhiano kimekamilika. Jumanne asubuhi, Kenya Kwanza ikitangaza kikosi chake cha watu 7, na kama wenzao wa Azimio la Umoja One Kenya, 4 walitoka katika bunge la taifa na watatu kutoka bunge la Seneti. Seneta wa Kakamega ambaye pia ni kiranja wa wachache Boni Khalwale, seneta wa Bomet Hillary Sigei ambaye pia anashikilia uwenyekiti wa kamati ya sheria ya bunge, pamoja na seneta maalum Esther Okenyuri wakiwa walioteuliwa kutoka seneti. Katika bunge la taifa, mwenyekiti wa kamati ya sheria mbunge wa Tharaka George Murugara, mbunge wa muda mrefu wa Eldas Adan Keynan anayewakilisha chama cha Jubilee, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse wa chama cha Maendeleo Chapchap, pamoja na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika wakitwikwa majukumu ya chama.
And I think, as we have indicated, we have, as a PG, resolved that we shall resist any attempts by the opposition to force or to blackmail government to implement policies that have failed.
We are not refusing to take advice. We will listen to every Kenyan, but we find it rather difficult to take advice from the very people that put us in the mess we are in today.
Kenya Kwanza ikiwapa wanakamati wake sheria na masharti.
This PG today has directed our team nominated in this bipartisan process to strictly adhere to our constitution and the established laws of the land, and the instructions that our team have are to limit their conversation on matters that are of great concern to the people of Kenya, re the IEBC.
Na kuhusu kufunguliwa kwa sava za IEBC, Kenya Kwanza ilikuwa na ujumbe huu kwa Azimio.
We have no key to any server other than the key to open the economic servers to reinstate our economy to where it ought to be. On IEBC servers, that matter was well addressed by the Supreme Court. The opposition is within its rights to seek a review under the Constitution and under the law from the Supreme Court on the issue of any servers that they think was not done by the Supreme Court. They can go back to the same Supreme Court. On the reinstatement of the Cherera 4, there are no provisions under any law or under our Constitution to reinstate officers, public officers who have voluntarily resigned from public office.
Kenya Kwanza na Azimio imewapa kisogo viongozi wake wakuu bungeni, ikiwapa nafasi wabunge machachari. Swala hili likiibua minong'ono ndani na nje ya chama tawala kuhusu uwezo wao wa kuongoza mazungumzo. Katika kikosi kizima, wabunge wa ANC na Ford Kenya pia walisalia watazamaji tu. Azimio imemchagua wakili mbunge wa Rarieda Otiende Amollo kuwa mwenyekiti mwenza wa Azimio, Kenya Kwanza ikitarajiwa kumtangaza mwenyekiti wao katika kamati hiyo. Azimio pia imetangaza kwamba itarejelea mikutano ya kisiasa kote nchini kuanzia Alhamisi wiki hii, mkutano wa kwanza ukiwa hapa Nairobi na mwingine kufanyika katika eneo la Kamkunji Jumapili ijayo. Na baada ya muungano wa Kenya Kwanza kutangaza kikosi cha watu 7 kitakachokuwa kinafika mezani kwa mazungumzo ya maridhiano, mazungumzo hayo yanatarajiwa kuanza wakati wowote kutoka sasa, makundi yote mawili yakishikilia matakwa yao. Emmanuel Too, KTN News, Ikulu ya Nairobi.
Na huku